3-0.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa mara ya kwanza 3-0.
Ni kweli.
Niko mwanangu.
Kampuni gani hiyo?
Mzee wa Mikito hapa naongea na wewe. Bana vipi?
Halo, safi, mambo vipi?
Bana poa. Ehe, leo vipi?
Leo kama
Mnyama anasema anakupiga leo mkono.
mnyama leo sisi kama kawaida lazima tuwakilishe. Yaani leo mnyama lazima afe.
Anakufa ngapi mnyama?
Leo isizidi sana huruma, tukimwonea huruma sana mbili.
Kwa nini?
Anajua mwenyewe matusi yetu alivyo. Yaani tukizidi sana mbili, lazima leo afe mnyama.
Mna uhakika kiasi gani?
Uhakika upo, wachezaji wapo wako vizuri, tumeshawaandaa wako vizuri. Wako vizuri.
Tisha.
Mwendo wa boxer leo. Wenyewe wanaujua.
Ngapi leo?
Mwanangu mtu anakufa mbili.
Nani huyo?
Anakufa mnyama mwanangu.
Mnyama leo anali. Bana ni aje?
Safi, niambie babu.
Yanga anakufa ngapi leo?
Yanga haiwezi kufa hata siku moja.
Watu wanasema Simba anapiga biriani.
Biriani wapi bwana? Biriani leo limeungua. Leo njoo angalia kitu tunafanya vitu vizuri Sisi mpira wetu, mpira wa Kibrazili.
Nyinyi mnapiga mpira wa aina gani? Asante.
Haina noma.
Sasa. Mzee mwenzangu.
Niambie.
Mzee mwenzangu, hali ya leo vipi?
Hali ya leo shwari, burudani makini kabisa, tumeshwarika mwanangu.
Una kiburi kiasi gani?
Mimi nina kiburi cha aina yoyote kama nimewaweza kuwafunga hao watu wanaokujulikana huko duniani kama AS Vita, El Merreikh, Al Ahly. Chura kama huyu wa Mgombani mimi anaambii kitu.
Mzazi wako huyu umetokea kwako?
Najua mkubwa hapingwi, lakini huyu akakosa adabu, kwa hiyo lazima tumfundishe. Na yeye atajua leo. Anakuja kiunyonge. Anajua mtoto kaota pembe na kweli amekuwa mtu mzima.
Amepungukiwa adabu kiasi gani?
Huyu amepungukiwa adabu kiasi kikubwa, kwa sababu mwanzo wa hii ligi ya VPL inaanza, alianza kwa majigambo makubwa kwamba oh, mimi ndio nimeshika hatamu, gari halina breki linakwenda mbio tu, hakuna wa kulizuia. Mwisho wa siku wakaja watoto wa KTA wakamtekenya Costi Nchui Chale, mambo wakati akaja Azamu lambalamba akamtekenya Chale. Mtu mzima alivyotoka Ulaya huko kuja zake huko, yani Afrika ya Kati, au sio? Akapiga akapiga, yuko kileleni sasa hivi yeye ndio memba. Sasa unaniambia nini? Mimi sina teleza tu tena. Oh,
Watu wanasema wanakufa kimoja.
Na kufa kimoja. Sasa mimi nakuahidi ndugu mtangazaji, mimi naitwa Chumu Mbaruku bin Sefu, Simba damu lialia. Huyu leo anakufa tatu atoki.
Ukifungwa uliwe.
Nikifungwa mimi silii, nitampongeza kwamba kakua, lakini hakuna mchezaji wa kuiona nyavu ya Simba. Katika wale wote hakuna Antibanzongo, hakuna yule boxer reli, manake yule anataka kufukuzana tu, mpira wa mbio kufukuzana ushapitwa na wakati. Yule sijui kisila sila sinda mnalani yule. Hana kazi. Sisi wote tunamwalika na wao wana
Onyango mzee. Babu yule.
Nani babu?
Onyango.
Mtoto ana miaka 28 yule, sura tu ina mkosti, lakini mtoto ana miaka 28 yule. Angalia anavyokinukisha. Beki bora, kombe la nani? La nani ile la klabu bingwa. Beki bora yeye, unanambiaje mzee?
Miquissone Yakui.
Miquissone Yakui mtoto mdogo kila siku, hadi jina jingine Kiroboto.
Ni babu naye.
Kiroboto yule, Kiroboto anapenya penya. Yaani yule mtoto mdogo Kiroboto anapenya chini ya mapaja. Ukishangaa imo. Yaani yule sio winga, yule forward. Anacheza namba zote mtoto yule. Huyu hapa mzee baba, muangalie vizuri.
Morrison.
Morrison.
Mtu wa kujiangusha angusha.
Morrison alisema anamshipa. Nakumbuka Peter alituua. Na leo ule ana vile kama walivyotuua sisi wao.
Wangapi?
Ana
Kuna yule ana speed.
Tuambie yule tunamtafutia. Yaani yule Kisinda yule awampeleke kwenye mashindano ya riadha, sio mpira. Kisinda mashindano ya riadha sio mpira. Yule mpira hawezi, yule anaweza mbio tu. Naongea sana ndio.
Mwenyewe kwenye kucheza kwenyewe hawezi, kumbuka. Yule mtoto mdogo hawezi kushindana na sisi. Ngoma hii hapa lazima tuambuke wana Jangwani.
Hebu sema wewe, ngoja.
Pia tuchukue wana Yanga, hii ngoma iko kati pale. Manara mwenyewe kawakataa, kaambia lazima mfungwe na Yanga. Kwa kubalini. Kubali matokeo. Sio kama nimetoka kwenye usingizi, mimi shabiki kindaki ndaki wewe.
Anaota. Yule anaota mtoto wa kike tu, kwanza nikwambie. Hajielewi yule ujue. Wanaume anazungumzia show, yeye kaingilia kati papara papara. Hajasubiri. Sijui umenielewa? Hana kazi. Ukweli ndio huo.
Moki. Ushaelewa achomoki huyu leo achomoki.
Ngapi?
Huyu unampiga 2-0.
Ndugu mtangazaji, mimi nampiga tatu huyu leo.
Huyu mimi napiga 2 bila, huyu hatoki.
Hatoki. Huyu nampiga.
Wallahi na hapa nimefunga.
Haki ya Mungu nampiga tatu.
Ramadhani, huyu napiga 2 bila.
Tatu.
Namaliza.
Huyu nampiga tatu.
Sapongo anatupia goli 2.
Haya na kazi si unamwona anakimbia. Kila anayekuja ananiogopa. Kila anayekuja ananiogopa. Waambie waje wote wale.
Wape neno lao la mwisho.
Lengo la mwisho wakae wajipange. Kwa Yanga ile waliokuwa nayo hamna kitu. Ubingwa unapatikana lakini sio kwa kutumia mabavu, na mipira ya rafu hatuitaki. Maana wao wanakimbilia kwenye rafu. Rafu ndio mchezo wao mkubwa wanaokimbilia. Refa, malazumeni, makamisa wachezeshe mpira wa haki. Ndio tunachokitaka sisi. Hatutaki ilongolongo na marafu marafu uwanjani, hatuyataki. Hicho ndio lengo langu kubwa ninalowaambia.
Umetisha, umetisha.
Asante.
Omara.